Hebu niambie sasa, hebu tueleze sasa, imagine kutoka Western chama ni ngapi? Chama ni ngapi? Viongozi kutoka Western tuelezee, na Wakenya wengine tuelezee, chama ni ngapi kutoka Western? Hmm. Eugene Wamalwa ako na chama yake inaitwa DPK. Mchama mwingine wa Trans Nzoia anaitwa George Natembeya ako na chama yake inaitwa Sitawe Movement. Francis Atwoli anataka chama yake. Musalia Mudavadi ako na chama yake. Moses Masika Wetangula ako na chama yake. Na kuna wale viongozi wengine mimi nimewachana nao hizo chama ndogo ndogo, nimewachana naye kabisa. Sasa tunataka viongozi kutoka Western mtuelezee chama ni ngapi kutoka Western, mnataka urais wa ngapi? Na ni Kenya gani? Ni Western peke yake ama ni Kenya nzima? Mtuelezee bwana, sisi tujue. Hamuwezi tengeneza chama nyingi, mnataka urais. Urais si Western, urais wa Kenya. Na kuna wale wengine wanaendelea kujiandaa, wanaendelea kutengeneza vyama vyao. Kama hivi majuzi tumeona gavana wa Kiambu anaitwa Kimani Wamatangi. Ametengeneza naye pia chama yake. Lakini sana sana mimi nauliza mandugu zetu kutoka Western, chama ni ngapi mnataka viongozi kutoka Western na wachamii wetu kutoka Western Region, mtuambie chama mnataka ni ngapi? Sifuna ndio huyo tena anaenda kutengeneza chama ingine. Kwa hivyo zinafika 11 kutoka one region, kutoka one region, eh? Chama 11 si ni 15 kutoka one region. Badala mungekaa pamoja, badala Western mungekaa pamoja, mtuletee chama moja, one man one party, one man one party. Ndio Wakenya na sisi tuone kweli Western wamejipanga, lakini kila mtu akiamuka akiona amejua kuongea anatengeneza chama. Sifuna ndio hiyo juzi tu ameinuka, ndio huyo anatengeneza chama. Musalia Mudavadi ako na chama. Eugene Wamalwa ako na chama. Kwa vile ni kwa sababu chama siko kutoka Western nyingi, siwezi taja zote. Mimi nimetaja hizo viongozi kutoka Western. Hamwezi mkakaa chini, hamwezi mkakaa chini, mkae chini, mchague chama moja, mwanaume mmoja, nyumba moja. Hamwezi fanya kitu kama hiyo. Hiyo kitu imekuwa ngumu kabisa, hiyo kitu imekuwa ngumu. Eh? Hiyo kitu imekuwa ngumu kabisa, watu wa Western, hiyo kitu imekuwa ngumu kabisa kabisa kabisa, imekuwa ngumu kwenu. Angalia Ukambani, chama ni moja, ni Wiper peke yake. Angalia Nyanza ni ODM peke yake. Angalia Coast ni ODM peke yake. Hizo chama zingine zinakufia hapo tu. Lakini Western nyinyi wote mnataka urais wa hii nchi. Hii siasa ya Kenya ya mwaka wa 2027 kweli itatusomesa maneno mengi. One community, chama karibu 15, kila mtu anataka urais, kila mtu anataka urais. Musalia Mudavadi akiamuka asubuhi urais. Eugene Wamalwa akiamuka asubuhi urais. Eh? Eh? Sifuna ameona ameanza kujipiga kifua urais. Eh? Eh? George Natembeya ndio huyo na Tawe movement yake anataka urais. Eh? Francis Atwoli anataka urais. Sasa ndio maana tunajiuliza kama Wakenya jameni, kama community moja inakuja namna hii, what about Wakenya wengine bwana? Ndio maana tuwasema mkae chini kama viongozi, mchague Kenya moja, eh? Kenya ni moja, mchague.